Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salawatuhu wa salamuhu ala man qala ya rabbi la as'aluka an nafsi wala aminata allati waladatni wala halimata allati arda'atni innama nas'aluka an ummati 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 la arda wahidu min ummati fi jahannam. Qala Allah ya ghaliya alhammi ma ashfakaka ala hadhihi al-umma ummatuka khalqun dha'ifu wa anta an-nabiyyu sharifu wa ana rabbul latifu fakaifa yadhi'u adh-dha'ifu baina ash-sharifu wal-latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwani, ama baada ya kupeleka shukurani za dhati kwa Mola wetu mlezi na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin, usikum wa uswi nafsi bitaqwa Allah. Awali ya yote na kusieni katika jambo hilo kubwa la kumcha Mola wetu mlezi, lakini la pili kumwomba sana Mwenyezi Mungu atuondoshee shida, dhiki, tabu na matatizo tulionayo, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala atatuondoshea, tuseme ni insha Allah. Lakini mambo huwa hayaondoki hivi hivi, shida, tabu, matatizo hayaondoki isipokuwa kuwe na sababu. Na kwa sababu matatizo kaumbiwa mwanadamu, basi tutakumbana nayo tu. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani ambavyo wewe unatafuta njia za kuondosha matatizo yako. Katika maisha ya kilimwengu hapa ni shida tupu, ni tabu, ni tafurani. Lakini mtihani wako ni jinsi gani ambavyo unaondosha shida zako, unatatua shida zako katika njia ambayo Allah anairidhia au katika njia ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana kuna maneno niliwaambieni siku kadhaa nyuma, ambayo haya ni maneno tulikuwa tunazungumza na mzee wangu Sheikh Abu Jada, Sheikh wangu akanieleza dunia ina mambo matatu tu. Ad-dunya awaluha albukau, mwanzo wake ni kulia. Kila aliyezaliwa hapa alikuwa analia, si ndivyo eh? Hakuna aliyezaliwa akawa hakulia. Na wakunga lazima wakupige kidogo kama utakuwa haulii, mpaka ulie ndo mwanamama sasa le pozo na uchungu wa kukuzaa kwake kunatulia. Unalia kwa sababu gani? Unalia kwa dhiki na tabu unazokuja kukutana nazo baada ya kuzawa kwako. Wa awsatuha, na katikati sasa, katikati yetu, yani hapa ndio mimi na wewe tupo katikati. Al-inau ni shida, ni tabu, ni dhiki, ni matatizo. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na furaha hapa katika nafsi yake. Lakini sehemu nzuri ya kuondosha furaha, yani dhiki zako, tabu zako, ili furaha ije katika moyo wako. Hakuna tamu katika moyo wa mwanadamu kama kusema la ilaha illa Allah Muhammadu, ndo furaha ya moyo. Katika tabu tunazozipitia katika maisha yetu ya katikati haya, hiyo ndo furaha yetu. Kuna adhkari moja huwa hivi juzi juzi nimesafiri na kwenda huko, naisema kila napokwenda naisema, inasema ile fadha. Kuna siku hii, siku ambayo kesho yake inaondoka, ilisomwa hapa ya arhamar rahimina ya akramal akramina, zimepatia eh? Irhamna ya Allah, Allah unzurna ya Allah ya arhamar rahimina. Yani mimi naangalia uzito wa yale maneno ya arhamar rahimina ya akramal akramina, irhamna ya Allah, inaanza unzurna eh? Nimekwenda kwa safari yangu, nimetoka hapa nimeingia Nzega, nimetoka Nzega nimeingia Karagwe ndani kabisa huo mpakani mwa Rwanda huko. Ya akramal akramina ya arhamar rahimina unzurna ya Allah, nitazame ya Rabbil alamin. Kwa furaha ya kweli ni kumtaja Mwenyezi Mungu, furaha ya kweli ni kuja hapa kumlilia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Furaha ya kweli utaipata na matatizo yako yataondoka katika njia ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kama utatumia kanuni na vitu ambavyo havimghadhibishi Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukatumia njia zingine ukaenda ukaomba mti na ukafanikiwa, lakini umemghadhibisha la ilaha.
Ndio maana tunakwambia njia iliyo salama, njia iliyo sawa sawa ya kumlilia Allah, hasa katika tarehe hiyo ambayo tunakwenda nayo ya 17. Jambo kubwa tutakalolifanya, waja'alna likulli shay'in sababa. Allah amejalia kila kitu sababu. Sababu tutakayotumia hiyo mishumaa uliokwisha kuichukua na wale waliowekania kujiandikisha na kuchukua. Sababu ya pili ni hicho kilichofungwa. Kilichofungwa kwenye nini? Kilichofungwa katika huo mshumaa ambao ni bukhuri nyekundu ambao shekhe mwenyewe atakuja ataielezea. Lakini kubwa ni nini? Ni hiyo aksamu ilivyokaa ya hayo majina saba ya la ilaha. Kusikia la ilaha illa Allah, toa sauti, unaibania sauti, ipo siku utataka kumtaja utashindwa. La ilaha illa Allah. Hakuna Mungu isipokuwa yeye. Sasa hakuna Mungu isipokuwa yeye, unataja tu illa Allah, yani so, yani kama utaki, kama unataka utake ndo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo, ukasirike unune, hakuna Mungu zaidi ya la ilaha. Njooni tumwombe Allah. Huenda unaweza kuwa haujafungukiwa na mengineyo, lakini kwa hili tunalokwenda nalo, dua ambayo haijawahi, dua nyingi kwanza jiulize katika maisha yetu ya dhiki na tabu tulionao, dua nyingi hapa zimekuwa taratibu zake zinarudiwa. Uongo kweli? Alal Badri, Sheikh wangu na kituo chenu wa kila mwaka mnasoma, uongo kweli? Kila mwaka inasomwa. Lakini pia mafundo ambayo tunakwenda nayo kila mwaka tunafanya, si ndivyo? Lakini hii dua ndio mara ya kwanza unakutana nayo. Lakini pia jambo kubwa la mwezi wa 12 pia sio la kukosa, kwa sababu huenda Allah tabaraka wa taala akakufungua mafundo uliyofungwa kipindi hiki. Mwenyewe namshukuru Allah, hiyo dua nitakuwepo, tujifungue, maana mfiki pia hata si mashehe tunazo. Maana unaweza kuona unacheka na mtu hivi, mimi nilikuwa na mtu wangu, rafiki yangu, jamaa yangu, kipenzi changu, kumbe ndo adui yangu, ananitafuna huko, ananicheka, ananichekea. Mshauri wangu, msiri wangu, kumbe ndo mbaya wangu. Ikafikia mahala yule Makarama mnaoingia kwenye mitandao ya kijamii, akisimama watu 2000 anawakusanya, ile hali ikaondoka. Je, nikupeni kisa cha uvunguni choseme la ilaha illa Allah. La ilaha illallah. Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, yule anayekaa naye na kubwa ilikuwa ni masala ya unajua bana, kupendwa na watu kuna kheri yake na kuna ubaya wake. Kuna mwingine anaweza kawa anachukia hilo. Kuna mwingine anaweza kawa anachukia kwa nini Sheikh Abu Jada kila siku watu wanamkusanyikia anazungumza nao. Kwa ile pawa na nguvu ambayo ilikuwa kipindi hicho ikakata, kila unapojaribu kufanya inagoma kabisa. Nikazunguka nazunguka. Sasa umri wangu pia, unajua umri pia ni mdogo. Umri pia ndio hivyo. Kuna mengine unakuja kuyajua baadaye. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, nakupeni siri ambayo sijakupeni kusema. Mimi kuna kipindi nilikuja hapa Mwanza nikamwambia shekhe, natazama mtu wa kunifanyia dua. Lazima ufanyiwe dua na wewe. Sawa sawa. Natazama sioni. Mzee wangu nifanyie dua. Tukafanya dua kipindi hicho huku bado. Kuna kipindi fulani nilikuja bado mko pale, tukakaa chini tukafanya dua. Usiku ikanijia ndoto. Imenijia ndoto ambayo maelezo yake ni marefu sitaki kutoa, lakini iliua simba. Huyo simba amenihangaisha usiku kucha, napata tabu, sitousahau usiku ule mpaka naingia kaburini. Yaani ndoto ilivyokuwa, dhiki niliyoipata, tabu niliyoipata, sitokuja kusahau. Nimehangaika ajabu ya Rahmani. Alafu mbaya zaidi, kuna kijumba cha manyasi ambako ndo familia yangu imo mule ndani. Huyu mnyama akinipitia mimi basi ataingia mpaka kwenye familia yangu na ataivuruga yote. Sijui mnanielewa? Nimehangaika kweli kweli, moyo wangu unataka kunusuru familia, moyo wangu unataka kujinusuru mimi. Nikiingia ndani tunatafuna wote, kwa mimi ndo nikawa chambo, nakimbilia huku, akinifuata huku narudi huku, na mbuga yenyewe kama mnavyojua ni ile simba wanaokaa, ni majani mafupi tu. Nimalizie tuingie katika darasa, mseme inshallah. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, nimehangaika mpaka imefikia mahala akili ikanijia kwamba geuka kwanza, chimba shimo kwanza. Nilikimbia mbali, afu yule simba akanifuata. Ghafla nikajikuta nimerudi kwenye kile kibanda ambacho familia yangu iko ndani. Yaani kisema familia hapo kuna mama, kuna wadogo zangu, kuna baba yangu almarhum, kwa sababu kipindi hicho alikuwa hajafariki, wadogo zangu. Nani kama baba? Nani kama mama? Nani kama ndugu yako wa damu? Hey, we kaa hapo hapo.
Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, natapatapa akili inanijia chimba shimo, nikachimba shimo. Alafu inaniambia weka manyasi juu, nikaziba yale manyasi. Alafu nikaupa mgongo kule simba anapotokea. Nikaitazama ile nyumba, roho inaniuma juu ya ndugu zangu. Akili inaniambia nyosha mkono wa kulia, na nyosha mkono wa kulia na kutana na mkuki. Baada ya kuchukua ule mkuki na ushika, sijui umetoka wapi, nyuma yangu naota mti mkubwa. Kwa yule simba hana anachokiona isipokuwa anaona mti na mlango wa kuingia kwenye ile nyumba. Na pale mbele ya ile nyumba ndio nimechimba shimo. Basi baada ya kuwa anakaribia, mimi nikajitokeza sasa aruke anivae mimi. Ile anaruka, mimi narudi nyuma kwa sababu miguu yangu nilitandaza, ina maana shimo lipo katikati. Yeye anatua akaingia moja kwa moja kwenye lile shimo. Mimi napiga mkuki, unaingia kichwani, unatokeza chini, unazama. Baada ya kuzama, sura ya rafiki yangu kipenzi, yani huku kiwiliwili simba, sura ya rafiki yangu msiri wangu. Sema la ilaha illallah. Maisha yana taabu. Baada ya kumpiga tokea siku hiyo, huyo jamaa na haya vibaya mno, kila anaponiona hawezi kunitazama kama ilivyokuwa mwanzo. Na baada ya hapo ule ukhalifa sasa ukarejea tena. Sema la ilaha illallah. Ndio maana mimi nikifika kwa faza natulia, naondoka na vitu. Sasa wewe kaa hapa hapo, mkazi wa Mwanza, na kiburi yako na dharau yako, mwisho wa siku mmekaa hapa hapa. Sasa kama hujajibiwa, kwani anaojibu si la ilaha illa Allah? Ndio maana tunasema sisi kazi yetu ni kumwomba Allah, alafu Mwenyezi Mungu yeye ni kufanyaje? Kwa jitihada tunazozifanya ni kubwa, na wewe ipo siku Mungu atakufungulia, tuseme ni inshallah. Na huenda muda mwingine ni imani zetu na nia zetu. Mimi wakati nafanya hiyo dua nakumbuka imani yangu ilikuwa kubwa kweli kweli. Kuna muda unaona hapa hakuna kumsaidia zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Maana kuna siku moja nilizungukwa na wahuni Morogoro hiyo. Nikaona natazama hivi kuna shule, namuona mlinzi anachungulia afu anarudi, nikasema kweli nipo sehemu ya hatari. Basi nilisoma Ayatul Kursi kwa ikhlasi kweli kweli. Sijapatapo kuisoma kama siku hiyo. Mungu akanusuru. Wakaondoka wale watu, wanasema siku nyingine tukikutana na wewe, namwambia mjomba asema umepona, na nikagua mara mbili nikagundua ile sehemu ilikuwa mbaya. Kwa tuwe na imani katika yale tunayofanya, tuseme ni inshallah. Lakini Allah akipenda kesho ni siku ya Jumamosi, semeni inshallah. Nitakuelezeni mimi huko nimekwenda kufanya nini ndani ya wiki moja. Na faza nilikuwa nawasiliana naye huyo mtu, shida nilomkuta nayo, dhiki nilomkuta nayo, faza ananiambia bana, hapa utaratibu hapa ni tufanye kama tunapokwenda kufanya tarehe 17. Naambia sasa tunafanyaje? Ananiambia wewe ukifika huko mimi nitafanya dua huku na wewe fanya dua huko. Yule mtu yaliyojiri baada ya hapo ni kitu gani? Kesho usikose. Semeni inshallah. Dua tumeifanya siku moja. Siku moja, wallahi wa billahi bara'atu minallahi, katoa 2,500,000 ya Kitanzania. Na kuapia Mungu, kwa sababu kwanza wewe nikuambie ili iweje, yani nikudanganye ili iweje, unanisaidia nini? Sasa sikilizeni na hapa, wallahi wa billahi bara'atu minallahi, katoa 2,550,000 ya Kitanzania. Alafu siku naondoka naambia sasa bado kuna nauli ya kunirudisha. Anasema shekhe nihurumie. Kaambia basi sawa, midhali Mungu kakuhurumia na mimi nakuhurumia. Sasa ikiwa huyu anatoa gharama hiyo, wewe shilingi 10,000 kujiandikisha, na dua tulioifanya ni hii ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 17. Mkitaka hata nipige simu msikie, maana ilifikia mahala Sheikh Abu Jada huyu anasoma na sisi kule tunaendelea, simu imewekwa loud speaker. Yule jamaa mambo yaliyojiri, kwa sababu nataka kesho mrudi kwa wingi, kesho nitakuelezeni. Semeni inshallah. Kilijiri nini? Ndio maana nasema kikulacho huyo huyo wa shida na raha, wakufa na kuzikana, ndo anakuletea dhiki kwenye haya maisha. Kwa kesho Mungu akipenda nitakuelezeni kilijiri nini. Na huyo mtu sema, si unajua tena ukishafanya jambo limekuwa, akipiga simu unajifanya uko busy kidogo, unaitazama alafu unakutana tuna message za shukurani nyingi, ila nimemwambia aje Mwanza, Mungu akipenda hiyo tarehe naye tuungane naye kwenye dua tunakwenda kukufanyeni. Shilingi 10,000 zenu jiandikisheni, semeni insha Allah. Sema insha Allah. Lakini baada hapo tunapokwenda katika nania mafundo, kheri kubwa itapatikana. Wangapi wana imani kwamba kheri kubwa itapatikana? Mkono juu. Alafu mtazame jirani yako, huenda ndo anaweza kawa anachukia dua yenyewe isifanyike. Leo mjiandikishe kweli kweli, semeni inshallah. Semeni inshallah.
Basi kwa haya machache yatoshe. Allah alete kheri, tujiandikishe kwa wingi, tushiriki dua na Mwenyezi Mungu ataleta kheri kubwa. Wakati tunamsujudia tutasema mara saba unamsujudia Mungu kikao kimoja, majina yake matukufu yanatajwa. Kwa nini Mungu asikujibu? Wa aqul lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.